Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Bato TV pamoja na Firdaus TV, kwa pamoja tuko katika eneo hili la kutokea Kongowe kuelekea Vicheji, ambapo hii ni barabara iliyokuwa chini ya TARURA, lakini sasa iko chini ya TANROADS, ambapo imepandishwa hadhi na Mheshimiwa Waziri Ulega na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka barabara ya TARURA sasa ni barabara ya TANROADS ambayo inatengenezwa sasa kwa viwango vya lami. Na hapa nilipo ni eneo hili la Vicheji hapa kuelekea njia panda ya Mwandege ama njia panda ya Bakhresa kama vile ambavyo imezoeleka. Tuko na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mwandege, ambapo tumeungana nao kuweza kuzunguka nao kuangalia maendeleo ya barabara hii. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Bato, lakini kuhakikisha na Awadhi kwa pamoja kuhakikisha kwamba Bato TV na Firdaus TV tunakuletea haya. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia, lakini msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari, mtoto wa mantilie, mboga saba zote za majani. Twende kwa pamoja. Kwa faida.
Kwa majina naitwa Hemedi Saidi Kiruke, mwenyekiti wa CCM kata ya Mwandege. Sisi kamati ya siasa yote tumeadhimia leo kuja kukagua barabara yetu kutoka Kipala, Vicheji, Katalukumbi, Chatembo mpaka njia panda ya Bakhresa. Njia yetu ilikuwa inamilikiwa na TARURA, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kaipandisha hadhi, sasa inamilikiwa na TANROADS. Na bahati nzuri sasa hivi njia yetu ipo kwenye matengenezo. Kwa hiyo kamati ya siasa yote tumeamua kuja kukagua, tuangalie jinsi gani utekelezaji wa barabara inavyoenda.
Na katika kuelekea 2025 uchaguzi mkuu, leo kamati ya siasa imeamua kulitembelea hili. Labda nini ambacho mnaweza kuwaambia sasa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu?
Wananchi wenyewe wana macho nao na masikio. Mwanzo ilikuwa kero, ule hutu ulikuwa upo. Kipindi cha mvua nusu ya kina mama walikuwa wanatembea uchi. Kwa hiyo sera yetu inasema kazi na utu. Kwa sasa hivi tuna utu. Kwa hiyo watu sasa hivi utu wameona, ikifika tarehe 28 wanatiki tu kula kwa wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi.
Mimi kwa majina naitwa Mariam Hilali Mnyasi. Mimi naitwa Mariam Hilali Mnyasi, ndiye mwenyekiti wa UWT wa kata hii ya Mwandege. Lengo na madhumuni ya kuja hapa leo au kukutana tena na nyinyi ni kutembelea barabara hii ambayo ilikuwa kero kubwa ya sisi kina mama, watoto, hata vyombo vya usafiri. Yaani ilikuwa shida kubwa. Watoto walikuwa hawaendi mashule au mvua ikinyesha wazazi inabidi tutoke majumbani tuje kuwangojelea watoto kuwavusha. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega, pamoja na diwani wetu na wenye viti wa vijiji pamoja na wa vitongoji. Kwa pamoja yao wametusaidia mpaka leo hii kufikia hapa pazuri, na bado ujenzi unaendelea, na sisi tunashukuru kwa sababu barabara ishapandishwa hadhi. Kwa hiyo mambo mengi yatafanyika na barabara itakuwa salama na usafiri tutapata wa daladala. Manake huku kuna shida, tunatumia mapikipiki na bajaji. Sasa barabara ikiwa nzuri hata nauli zitapungua.
Kuelekea uchaguzi mkuu 2025, ukiwa kama mmoja wa mama zetu, wewe niseme kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama, neno lako kwa kina mama wengine ambao labda wanafikiria kutokwenda kupiga kura.
Wai. Ndiyo. Mimi nasema hivi, sisi kina mama hatuna mbambamba. Yaani kina mama ni jeshi kubwa. Tukiamua letu kwa barabara hii ilivyojengwa hatuna kipingamizi. Tunasubiri tu tarehe 29 mwezi wa 10 tukatie tiki tiki tiki.
Ushindi unapatikana 99.9%.
Sisi tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo lake la waziri wa ujenzi Abdalla Hamisi Ulega.
Watu wamesikia tu barabara Vicheji, barabara Vicheji. Labda katibu, tuambie barabara hii inatokea wapi, inakwenda wapi na inatokezea wapi?
Barabara hii ni barabara ya kiunganishi kutoka wilaya ya Temeke ambayo kata ya Twangoma inaenda wilaya ya Mkuranga ambayo inatokea mbele, ambayo inatokea wilaya tena ya Mkuranga. Ni unganishi baada ya wilaya moja na wilaya nyingine, ambayo pia tunashukuru Wizara ya Ujenzi kupitia mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega kuipandisha hadhi hii barabara na kuizingatia katika kila hatua ya marekebisho ya hii barabara. Sasa hivi sisi wananchi kiujumla haito wakosi kusema tushawishi mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimefanya kwa vitendo na wananchi wanaona, wana macho, wanatambua nini chama kimefanya katika serikali yao. Hatuwezi kunadi mtu kusema kwa watu wasikae ndani wasiende kupiga kura. Chama kinahakikisha kila mwananchi mwenye haki ya kupiga kura ni haki yake ya kwenda kupiga kura. Lazima ahakikishe siku ya Oktoba lazima aende katika kituo cha kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila mwananchi. Matarajio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu ambaye jemedari wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan, matarajio yake ndani ya siku 100 alizosema baada ya kuwa rais, atahakikisha barabara zote hizi ambazo zinasimamiwa na TANROADS kuwa viunganishi kutoka katika hali ya kokoto kwenda katika viwango vya lami, kwa maana amehakikisha kusimamia miundombinu yote ambayo inawahusu wananchi wake kuanzia katika nyanja ya elimu, zahanati, miundombinu ya kibarabara. Tunaamini barabara ndio msingi mkubwa wa kiuchumi katika taifa lolote lile. Kwa hiyo anahakikisha rais wetu atazisimamia ndani ya siku 100 kero za barabara zote korofi zitatatuliwa ndani ya siku 100 baada ya kuapishwa kwake.
Kwa jina naitwa Abdulaziz Kamkosa, mwenyekiti wa kitongoji cha Kilungule, kijiji cha Mwandege. Awali yoyote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kipekee alivyotuwezesha waja wake kutuletea kiongozi shupavu mwenye maono, msimamizi wa watu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hapa tuliposimama leo katika hii daraja kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa wakazi wa kijiji cha Mwandege katika vitongoji viwili, kitongoji cha Vicheji na Kilungule. Changamoto yake hapa ilikuwa wakati wa masika, ili daraja kufikia mwezi wa 4 lilivunjika. Kwa kulikuwa hakuna huduma yoyote inayopatikana kutoka kijiji cha Kipala mpakani kuja katika mji huu wa Mwandege katika vitongoji vya Kilungule. Kwa matengenezo haya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huruma yake. Tunampongeza Waziri wa Ujenzi kwa usimamizi wake Mheshimiwa Abdallah Ulega, kitu ambacho kwa sasa maisha ya wanamwandege katika vitongoji hivi viwili cha Kilungule na Vicheji, gharama za maisha zimepungua, maana kulikuwa na upandaji mkubwa sana wa vifaa vya ujenzi, kila aina ya bidhaa, kutokana na changamoto hii ya daraja. Maana kulikuwa hakuna usafiri kabisa. Ukitaka kuleta kitu chochote kile kinachotumika kwa mwanadamu, ilikuwa unazunguka zaidi ya kilomita 8 kuwafikia hao wakazi, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha gharama. Vile vile niwapongeze kamati ya siasa ya kata ya Mwandege kipekee katika wakati huu muhimu kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii kwa upande wetu tunampongeza msimamizi mkuu wa ilani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kila ahadi aliyoiahidi kwa wananchi inatekelezeka, kwani tunaamini mama alipata uongozi katika kipindi kigumu, nchi ikiwa katika changamoto, changamoto ya kuondokewa na rais, changamoto ya korona, kitu ambacho uchumi duniani uliyumba.
Lakini mama alisimama imara katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka bila kuteteleka, na ahadi zake zimetekelezeka. Kwa hili sisi wakazi wa Mwandege tunamshukuru sana, na hatuna namna nyingine ya kumshukuru. Niwaombe wananchi, itakapofika tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 kwenda kumchagua tena rais na mbunge wa jimbo letu la Mkuranga Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega pamoja na madiwani wote wa CCM. Kwani kila kwenye changamoto, kwa maono yetu, kwa macho yetu, zimetekelezeka. Na naamini changamoto yetu kubwa ilikuwa ni miundombinu. Kwa sasa kila utakapokwenda utakuta mradi wa barabara unatekelezeka. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake hizo.
Ni kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ambapo siku ya leo ameamua kufanya ziara maalum ya kutembelea mradi huu wa barabara unaotokea eneo la Kongowe hapa kuzunguka Vicheji, Chatembo, lakini pia ikiwa unatokea eneo la Bakhresa pale Mwandege. Na barabara hii tumeambiwa inatumika na wakazi zaidi ya 30,000 ambapo kubwa ilikuwa ni kero ya daraja hili ambalo liko nyuma yangu. Tumesikia hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kila mmoja kwa namna yake akieleza kero walikuwa wanaipata, na hata kufikia kiongozi kusema baadhi ya kina mama walikuwa wanatembea nusu uchi kutokana na jinsi ambavyo daraja hili lilikuwa limevunjika, njia ya kupita hapa hakuna, unalazimika kupandisha nguo zako ili uweze kuvuka. Lakini sasa barabara hii imepandishwa hadhi kutoka barabara ya TARURA na sasa ni barabara ya TANROADS, na yote ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye pia ni waziri wa ujenzi Mheshimiwa Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Ni ziara hii ambayo tunatembea nao hawa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kutokea hapa eneo hili la daraja ambalo linaunganisha wakazi wa Kongowe, Chatembo na kule Mwandege. Mimi ni ripota wako Alhabibi Sheikh Mungia, nikutakie tu uangalizi ule mwema.
Apangalo manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.